Kwa majina naitwa Abdillahi Rajabu, ni mzaliwa wa Singida, lakini pia nipo kwenye kampuni inayohusika na ushauri wa afya. Kwa maana hiyo, hivyo huyu anaongea hapa ni mshauri wa afya anayejitegemea. Leo ningependa niongelee kitu kimoja kinachoitwa immunity ama mfumo wa kinga ya mwili. Hii immunity ni iko natural, kila mtu anazaliwa nayo. Ukishazaliwa unakuwa na hiyo kinga ya mwili. Ni kinga ambayo inakulinda kulingana na magonjwa yanayokunyemelea. Lakini kuna vitu ambavyo huwa vinakuja kusababisha hii kinga ya mwili kashuka. Miongoni mwa hivyo vitu, namba moja ni ulaji mbovu. Namba mbili ni uchafuzi wa hali ya hewa. Namba tatu ni uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe. Namba nne ni utumiaji wa vitu vyenye kemikali nyingi sana ambao vinatengenezwa viwandani tunakuja kuvitumia. Namba tano ni madawa ya muda mrefu. Hivi ni vitu ambavyo vinaharibu ile kinga ya mwili. Lakini naomba nielezee kidogo kuhusu sababu ya kwanza inayosababisha kinga ya mwili, ulaji mbovu. Tukija kwenye sehemu ya ulaji mbovu, tunasema kumbe kuna program maalum ambayo tunatakiwa tule kila siku. Hiyo program inaitwa mlo kamili. Waingereza wakasema balanced diet. Imekaaje hii program? Kuna format ya pembe tatu ambayo ni ya ulaji sahihi. Kwa chini kuna kitu kinaitwa mazoezi. Mwili huu unatakiwa upate mazoezi angalau dakika 30 kwa siku. Kila kiungo cha mwili kipate kutingishika. Tukitoka kwenye mazoezi tunakuja sehemu ya nafaka kamili. Huu mwili unatakiwa upate nafaka kamili kwa wingi, kwa sababu zile nafaka kamili ndizo ambazo zinaenda kuupa seli nguvu. Kitu cha tatu ni matunda na mboga za majani. Kwenye sehemu ya matunda na mboga za majani tunatakiwa tuyapate kwa wingi sana, kwa sababu ndio tuna vitamini na madini mbalimbali. Tukitoka hapo tutakuja kitu cha tatu, cha nne tunasema ni protini. Kwenye format ya pembe tatu, protini katika kiwango chake inaanza kupungua, kwa sababu inahitajika mwilini lakini haihitajiki kwa wingi sana. Kwa hiyo tunatakiwa tupate protini kwa kiasi kidogo mno. Kitu cha mwisho ambacho kipo kwenye hiyo pembe tatu na kipo kwenye mstari wa juu ni mafuta na sukari. Tunatakiwa tupate mafuta kiasi kidogo sana na sukari kiasi kidogo sana. Ukifuatilia huu ulaji, ni ulaji ambao tumeshaanza kusoma toka kipindi cha nyuma, inaitwa balance diet au kwa lugha ya Kiingereza, kwa ya Kiswahili ni mlo kamili. Sasa kwa nini leo hii afya zimekuwa zina changamoto? Hii pembe tatu tumekuja kuigeuza juu chini. Kivipi? Tukija kwenye sehemu ya mafuta na sukari, kwa dunia sasa hivi tunakula sana mafuta na sukari, na changamoto kubwa ama sababu nani, kitu ambacho kinasababisha ulaji wa mafuta mengi na sukari, tunasema ni magonjwa ya pressure pamoja na magonjwa ya sukari. Kwa sababu gani? Unapokula mafuta mengi, kumbuka yale yanaenda kwenye tumbo, yanafyonzwa, inaingizwa kwenye mishipa ya damu. Kwa kuwa ni mafuta yana sifa ya kuganda kwenye mishipa ya damu, baadaye unaanza kupata changamoto za magonjwa ya pressure. Lakini tukiongelea sukari, sukari kwa siku mtu anataka, mwili unatakiwa upate vijiko viwili vya sukari. Lakini sukari tunayoitumia kwa sasa hivi, tunatumia sukari kwa wingi sana. Tunatumia sukari kwa wingi sana. Mfano soda moja na vijiko zaidi ya 10. Vinavyotakiwa ni viwili tu. Kwa unajikuta vinavyotakiwa vinachukuliwa, vilivyobaki vinabidi stored kwenye mwili. Unaanza kutengeneza mazingira ya kuja kuua kongosho. Kwa hiyo vyakula vya sukari na mafuta vinaharibu sana afya zetu, na ndio ambazo tunazitumia sana. Tukija kwenye sehemu ya protini, tunakula sana nyama sasa hivi. Unakuta mtu kwa sababu una hela zako nzuri, huone shida ya kununua kilo cha nyama. Kumbe ile protini nyekundu ya nyama, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, ni protini ambayo endapo unaitumia muda mrefu inaenda kuaffect kwenye mifupa pamoja na kwenye joint. Baadaye unakuja kutengeneza magonjwa ya mifupa, magonjwa ya mishipa ya damu, na hatimaye baadaye unakuja kusababisha ugonjwa wa nini? Wa paralysis. Kwa sababu gani? Zinapokuwa zinakimbilia kwenye mifupa na kwenye joint, kumbuka ile sehemu ndio inazalisha damu nyekundu. Kwa hiyo protini tunaila sana kwa dunia sasa hivi, tunakula sana chips na nyama na vitu vingine. Tukija kwenye sehemu ya matunda na mboga za majani, hatuli. Utaratibu wa kula matunda na mboga za majani kwa dunia sasa hivi tumeupunguza sana. Na kwa siku mtu anatakiwa angalau apate matunda 7 mpaka 9. Kila tunda lina kazi yake mwilini na kila tunda linakuwa na madini tofauti tofauti mwilini. Nikupe mfano wa madini ya zinki.
Madini ya zinc ni madini ambayo mwili hauna uwezo wa kuyazalisha madini, unatakiwa uyapate kwenye vyakula vya matunda na mboga za majani. Na madini ya zinc yanahitajika kila sehemu ya mwili, lakini tukienda kwenye mfumo wa uzazi kwa mwanamke na mwanaume, haya madini yanahitajika mara 10 zaidi ya sehemu zingine zote. Usipopata vile virutubisho unakosa yale madini. Kwa hiyo ni muhimu sana tule mboga za matunda pamoja na majani. Tukija kwenye sehemu ya nafaka kamili, tumeshakoboa nafaka zote. Ngano zimekobolewa na mahindi yamekobolewa, mchele huko supa ni mweupe umekobolewa. Kwa hiyo tunapokuwa tunakula vyakula ambavyo vimekobolewa, vile viinilishe vya kwenye vile nafaka hatuzipati tena kwenye vyakula vyetu. Ndio maana tunapata sana udhaifu wa mili na hatimaye mili kuchoka sana, kwa sababu tunakula vyakula ambavyo vimeshakobolewa. Tukija kwenye sehemu ya mazoezi, siku hizi hatufanyi mazoezi. Mtu akiamka asubuhi hafanyi mazoezi, kama anaenda sehemu anachukua bodaboda, akirudi anachukua gari. Hatuna historia ya kutengeneza nini mazoezi. Kwa mantiki hii, pembe tatu ambayo tunaishi ndio baadaye inakuja kutuletea maradhi sugu. Kwa dunia ya zamani ilikuwa inaitwa maradhi ya uzeeni, ila kwa dunia sasa hivi yanaitwa maradhi ya kila mtu, kwa sababu unakuta mtoto mdogo na miaka 18, 19 anapungua yale maradhi. Nini suluhisho lake? Tunaishi katika dunia ya utandawazi. Suluhisho tumekuja nalo. Kuna baadhi ya product ambazo tayari zimeshatengenezwa kisayansi zaidi. Ukila nafaka zako ambazo zimeshakobolewa, unavyokuwa unatumia hizi supplement zinaenda kuziba pengo la ukosefu wa vile vitu. Ukikosa matunda ukazitumia hizi product, zinaanza kuzuia ile hali ya kukosekana kwa nini? Kwa zile protini ama yale matunda na mboga za majani. Kwa ipo program ambayo tayari tumeshaanza kuiandaa na imeshaanza kutumika, inayokuja kujaziliza virutubisho na madini mbalimbali ambavyo hatuvipati kwenye vyakula tunavyovitumia hivi leo. Kwa hiyo nini cha kukushauri? Endelea kufuatilia ukurasa huu. Basi kipindi kinachofuata tutakuwa tunachambua ugonjwa mmoja baada ya ugonjwa mwingine. Tutakuwa tunachambua ugonjwa wa uzazi, labda mifumo ya pressure, matatizo ya stroke, matatizo kwa wazee. Kwa hiyo kila hatua inayofuata tutakuja kuelezea mifumo ya uzazi kwa mwanamke na mwanaume. Ukiwa na shida mbalimbali za kiafya, unaweza kunitafuta kwenye hiyo namba hapo 0769 86 50 74. Unaweza kunitafuta kwa hiyo namba kwa ajili ya ushauri zaidi. Afya ni mtaji namba 1. Jenga afya yako, chimba kisima kabla kiu hakijauma. Asanteni sana, tukutane kipindi kinachofuata.